Na Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kuona kwa nini Wakristo wengi wanapitia wakati mgumu kwa muda mrefu. Kwa nini Wakristo wengi wanapitia wakati mgumu kwa muda mrefu? Kumbuka, sio kwamba hatutapitia wakati mgumu. Kuna wakati ambapo tutapitia wakati mgumu. Kuna wakati ambapo tutapitia changamoto. Lakini changamoto zinakuwa na mwisho wake. Hakuna mlima usiokuwa na kilele. Changamoto huwa zinakuwa na mwisho wake. Na ndio maana sehemu Biblia Paulo alisema kwamba jaribu ni kawaida ya mwanadamu, lakini Mungu ni mwaminifu, huwa anatoa mlango wa kutokea. Huwa anakutoa mlango wa kutokea. Lakini pia Paulo huyo alisema kwamba dhiki yetu nyepesi na ni ya muda wa kitambo tu. Kwa changamoto yoyote ile tunayopitia, hali yoyote ile tunayoipitia, sio ya kudumu, ni ya muda wa kitambo tu. Sasa kwa nini wakati mwingine inatokea kwamba Wakristo baadhi wanapitia wakati mgumu kwa muda mrefu? Ndicho ambacho tutakwenda kujifunza siku hii ya leo. Lakini tuanze kwa kusoma Mungu anasema nini kwa habari yetu sisi. Zaburi 34:10. Zaburi 34:10 nasema kwamba wanasimba hutindikiwa, huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema. Na tafsiri nyingine ya mistari hii inasema kwamba wamtafutao Bwana hawatakosa kitu chochote kile kilicho chema. Na lazima tujue kwamba huyu Mungu wetu anatupenda, huyu Mungu wetu anatujali, huyu Mungu wetu anatuthamini. Usimfananishe Mungu na kitu chochote kile. Upendo wa Mungu kwetu ni mkubwa kuliko mtu yoyote ile chini ya jua. Hata kama kuna mzazi ni mzuri namna gani kwa watoto wake, Mungu ni zaidi. Na ndio maana Biblia, Yesu alisema kwamba kuna mtu yupi duniani ambaye mtoto wake, kuna baba yupi duniani ambaye mtoto wake akimwomba mkate anampa jiwe, akimwomba samaki anampa nyoka? Na akamalizia anasema kwamba kama nyinyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vitu vyema, je, Mungu si zaidi? Je, si Mungu si zaidi? Kwa hiyo Mungu anatupenda kuliko mwanadamu yoyote yule chini ya jua. Kama wewe ni mtoto, hata kama huyo baba yako anakupenda na kiasi gani, hata kama huyo mama yako anakupenda kiasi gani, ujue kwamba Mungu ni zaidi. Mungu ni zaidi. Sasa kwa nini inafika wakati tunapita kwenye wakati mgumu kwa muda mrefu? Kumbuka, naendelea tena, tutapita wakati mgumu, tutapitia kwenye changamoto, lakini kila changamoto ni nyepesi, kwa sababu Biblia, kila changamoto ina mwisho wake, kwa sababu Biblia inasema kwamba dhiki yetu ni nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu. Kwa chochote ambacho tunakipitia sio cha kudumu, sio cha kudumu. Sasa kwa nini inatokea kwamba Kristo baadhi wanapitia wakati mgumu kwa muda mrefu sana? Kwa muda mrefu sana. Hicho ndicho ambacho tunakwenda kukiangalia siku ya leo. Na sababu ya kwanza, kuna sababu tatu ambazo tunakwenda kujifunza. Na sababu ya kwanza ni kukosa maarifa. Kukosa maarifa au kutokujua ukweli. Au kutokujua ukweli. Na mstari wetu wa msingi ni Hosea 4:6. Hosea 4:6 inasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wake. Kwa nabii Hosea anasema kwa watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kukosa maarifa. Na anaeleza kwa kuwa umeyakataa maarifa. Na anaposema kwamba kwa kuwa umeyakataa maarifa, maana yake wako watu ambao wanakataa maarifa. Wako watu ambao wanakataa maarifa. Anasema mimi nami nitakukataa. Kwa kuwa umekataa maarifa. Kwa kuna watu wengi ambao wanateseka kwa sababu ya kukosa maarifa. Kuna watu wengi wanateseka kwa sababu ya kutokujua ukweli. Kuna watu wengi wanateseka kwa sababu ya kutokujua ukweli. Yesu aliwaambia wanafunzi kwamba nanyi mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Itaweka huru na mateso, itaweka huru na ugumu wa aina yoyote. Mtaijua kweli. Mnaijua kweli. Tunapozungumzia habari ya ujinga, ujinga ni kukataa maarifa. Kuna vitu vingi sana chini ya jua ambao tunahitaji kujifunza. Kuna mambo mengi sana ya Mungu ambayo tunahitaji kujifunza. Na Mungu anaposema, Tunahitaji kukubaliana na ukweli na kufanya kazi. Na kufanya kazi. Ujinga ni kukataa maarifa. Na maarifa yanatafutwa. Na ndio maana Biblia inasema sehemu nyingi, kwa mapato yako yote tafuta maarifa. Kwa mapato yako yote tafuta maarifa. Kila mtu anatakiwa kuwekeza katika kumtafuta maarifa. Kwa sababu maarifa yatatafutwa. Maarifa sio kwamba yanatokea tu, maarifa yanatafutwa. Maarifa yanatafutwa. Maarifa yanatafutwa. Kwa watu wengi wanapitia wakati mgumu kwa muda mrefu kwa sababu ya kukosa maarifa, kwa sababu ya kutokujua, kwa sababu ya ujinga. Na ujinga ni kukataa maarifa. Kuna watu wengi ambao walishafanya maamuzi. Walishafanya maamuzi hata kama wakifundishwa hawako tayari kubadilika. Na ndio ambao wakati mwingine tunakutana nao kwenye nyumba za ibada. Mtu yuko kwa miaka mingi, kila siku anasikia neno la Mungu lakini habadiliki. Huyo mtu alishafanya maamuzi kwamba hawezi kubadilika, hawezi kubadilika na kufanana na kile ambacho Mungu anasema. Na kwa sababu hiyo, huyu mtu unaweza kuwa kwenye nafasi ya kupita kwenye wakati mgumu kwa muda mrefu. Na hata kama huyo mtu akiombewa, maadamu amekataa maarifa, maadamu amekataa kile ambacho Mungu anasema, huyo mtu hataweza kubadilika. Huyo mtu ataendelea kupitia kwenye changamoto hiyo hiyo. Kwa sababu kubwa ya kwanza ambayo inapelekea watu wengi kupita kwenye wakati mgumu kwa muda mrefu ni kukosa maarifa, ni kutokujua, ni kutokujua. Lakini sababu nyingine ya pili ni uasi. Ni uasi. Uasi inaweza kuwa ni sababu nyingine ya watu wengi kupitia kwenye wakati mgumu kwa muda mrefu. Uasi inaweza kuwa ni sababu nyingine ya watu wengi, baadhi ya watu kupitia kwenye wakati mgumu kwa muda mrefu. Mithali 1:24-33 inasema hivi: kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa. Nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka, mimi nami nitacheka siku ya msiba. Nitadhihaki hofu yenu ifikapo. Hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli. Dhiki na tabu zitakapowafikia, ndipo watakaponiita, lakini sitasikia. Watanitafuta kwa bidii, kwa bidii wasinione. Kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana. Hawakukubali mashauri yangu, wakayadharau maonyo yangu yote. Kwa hiyo watakula matunda ya njia yao, watashiba mashauri yao wenyewe. Maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua, na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Bali kila anisikiaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Bila kuogopa mabaya. Kwa sababu namba ya pili ambayo inapelekea watu wengi kupita kwenye wakati mgumu kwa muda mrefu ni kwa sababu ya uasi, ni kwa sababu ya ukaidi, ni kwa sababu ya kupuuzia kile ambacho Mungu anasema, ni kwa sababu ya kupuuzia sheria ya Bwana, ni kwa sababu ya kupuuzia maagizo ya Bwana, maagizo ya Bwana, maagizo ya Bwana, maagizo ya Bwana. Kumbuka Yesu alisema kwamba yoyote anayesikia maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu ambaye alijenga nyumba yake juu ya mchanga. Juu ya mchanga. Mungu ametupa neno ili tunapolisikiliza tulifanyie kazi. Kwa hiyo yule ambaye analisikia neno la Mungu asiliamini, yule ambaye analisikia neno la Mungu afu alifanyie kazi, huyo anafananishwa na mtu mpumbavu. Na ndio hao ambao wakati mwingine wanapita wakati mgumu kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu, kwa sababu ya uasi, kwa sababu ya ukaidi, kwa sababu wanapuuzia kile ambacho Mungu anawaelekeza kupitia wanadamu, kupitia wanadamu na kupitia neno lake. Kuna watu hata kama wakifundishwa neno la Mungu hawako tayari kulifuata. Hawako tayari kulifuata. Hawa ni waasi mbele za Mungu. Hawa ni waasi mbele za Mungu. Mungu anasema na wewe, na anasema wewe, lakini unakataa. Na wakati huo unataka mapenzi ya Mungu yatendeke kwako. Hayatatendeka kwako. Hatatendeka kwako. Mungu anatutaka tuwe wasikilizaji wa neno. Mungu anatutaka tunapolisikia neno la Mungu tulitendee kazi, tulifanyie kazi. Amesema yoyote yule anayelisikia neno la Mungu afu asilifanyie kazi anajidanganya nafsi yake mwenyewe.
Na kujidanganya nafsi yako mwenyewe ni kiasi cha kiwango cha juu sana cha utaifa. Kujidanganya mwenyewe. Hakuna unayemdanganya. Kila unapopuuzia neno la Mungu hakuna unayemdanganya, unajidanganya wewe mwenyewe. Unajidanganya wewe mwenyewe. Unajidanganya wewe mwenyewe. Wakristo wengi hawakubali mashauri ya Mungu. Wakristo wengi ni wasikilizaji tu wa neno la Mungu na wala si watendaji. Na ndio maana changamoto zao ni hizo hizo wakati mwingine kila siku. Jamaa, huyu Mungu anatupenda, huyu Mungu anatujali, huyu Mungu anatujali. Na anajua zaidi kuliko sisi tunavyojua. Na ametupa neno ili tuongoze. Ametupa neno ili tushauri. Ili tushauri. Ili tushauri. Wakristo wengi wanadharau maonyo ya Mungu, na ndio maana wanapitia maisha magumu kwa muda mrefu, na ndio maana wanateseka kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu. Uasi ni sababu mojawapo ya watu wengi kupitia wakati mgumu kwa muda mrefu. Ukaidi ni sababu mojawapo ya watu wengi kupitia wakati mgumu kwa muda mrefu. Kukaidi neno la Mungu. Mungu anasema na wewe kupitia neno lake, lakini unalipuuzia. Na unaanza kujiuliza, kwa nini mimi napitia kwenye wakati huu kwa mtu mgumu? Mungu uko wapi? Mungu wapi? Mungu yupo. Mungu yupo. Fuata tu mashauri yake, ufuate tu anachokueleza. Utatoka kwenye hilo jaribu katika jina la Yesu. Nasema utatoka kwenye hilo jaribu katika jina la Yesu. Kila jaribu tunalopitia, neno la Mungu linatuambia kwamba mlango kutokea upo. Na neno liko wazi kwamba dhiki yoyote ile tunayoipitia ni nyepesi. Ni nyepesi, iliyo ya muda wa kitambo tu. Kwa whatever you're going through is not permanent. Hali yoyote ile unayopitia sio ya kudumu. Sio ya kudumu. Sio ya kudumu. Ina mwisho wake. Ina mwisho wake. Ina mwisho wake. Lakini wakati mwingine na hiyo hali inaweza kaendelea kukutesa kwa sababu ya uasi. Kwa sababu hutaki kusikiliza kile ambacho Mungu anasema. Hutaki kufanyia kazi kile ambacho Mungu anasema. Mungu anasema. Mungu anasema. Watu wengi ni wasikilizaji tu wa neno, lakini si watendaji wa neno. Lakini Mungu anatutaka tuwe watendaji wa neno. Mungu anatutaka tuwe watendaji wa neno. Kuna vitu vingine vidogo tu ambavyo Mungu anatutaka tufanye, na kama tukifanya tutaishi maisha ya furaha siku zote. Natuma Paulo akasema furahini katika Bwana, tena anasema furahini. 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 Mungu anatutaka tuwe watendaji wa neno lake. Mungu anatutaka tufanye kile ambacho anatuagiza tufanye. Tufanye kile ambacho anatuagiza tufanye. Lakini tusipofanya, changamoto zetu hazitakoma. Hazitakoma. Kumbuka, nimerudia tena kwamba changamoto zipo tu, ni kawaida ya wanadamu. Kama ambavyo Biblia inasema kwamba majaribu ni kawaida ya wanadamu. Maadamu tupo hapa duniani tutapita wakati mgumu. Yesu alisema kwenye Yohana 16:33 kwamba duniani kuna dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Roho Mtakatifu yupo pamoja na sisi ili kutusaidia na kutuwezesha kushinda, kutuwezesha kushinda. Neno la Mungu lipo ili litupe ushindi. Lakini sasa tunapopuuzia neno la Mungu, na ndivyo ambavyo tunafanya mambo mengine yatutese kwa muda mrefu. Na Mungu hataki tuteseke kwa muda mrefu. Kumbuka, majaribu yapo, wakati mwingine ni kwa ajili ya kutuimarisha, ni kwa ajili ya kutupeleka hatua nyingine, kwa ajili ya kutupeleka hatua nyingine. Lakini kuna vitu vingine ambavyo tunaweza tukateseka kwa muda mrefu kwa sababu ya kupuuzia kile ambacho Mungu amesema, kile ambacho Mungu amesema. Lakini sababu nyingine ya tatu ambayo ya tatu na ya mwisho ambayo inapelekea Wakristo wengi kuteseka kwa muda mrefu, kupitia wakati mgumu kwa muda mrefu, ni kutokuamini. Ni kutokuamini. Ni kutokuamini. Kumbuka kwamba Mungu ni roho, na Mungu anatenda kazi na sisi kwa njia ya imani. Na ndio maana kwenye Waebrania 11:6 anasema pasipo imani haiwezekani kabisa kumpendeza huyu Mungu. Pasipo imani haiwezekani kabisa kumpendeza Mungu. Paulo akasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ataishi kwa imani. Naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Mungu hataki tuwe tunasitasita. Anatutaka tuamini.
Tuliokoka kwa imani na tunaendelea na maisha ya wokovu kwa imani. Waebrania 3:18 inasema kwa tena ni akina nani aliyowaambia, aliyowaapia ya kwamba hawataingia katika raha yangu, ila ni wale walioasi, ila ni wale walioasi. Basi tunaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini, kwa sababu ya kutokuamini. Kwa Waebrania 3:19, 18, Waebrania 3:18 mpaka 19 inazungumzia habari ya wana wa Israeli. Inazungumzia habari ya wana wa Israeli. Mungu alikusudia wote wafike Kanaani. Na Biblia inasema kwamba Kanaani ilikuwa ni sehemu ambayo kunatilika maziwa na asali. Ni sehemu ambayo ina vitu vyote vilivyo vyema. Vitu vyote vilivyo vyema. Lakini wengi waliishia jangwani. Kwa nini waliishia jangwani? Kwa sababu ya kutokuamini. Kwa nini hawakuingia kwenye raha ile ambayo Mungu alikuwa amewaandalia? Kwa sababu ya kutokuamini. Na kwa sababu ya kutokuamini kwao, Mungu aliapa akasema kwamba hawataingia katika raha yake. Hawataingia katika raha yake. Kumi naweza sema kwamba basi tunaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini. Kwa Waisraeli waliofia jangwani, kumbuka kwamba jangwani ni eneo ambalo lina mateso, ni eneo ambalo lina vitu vyote vizuri. Maji hayapo na vitu vingi vingi vyema havipo jangwani. Je, Mungu alikusudia waishie jangwani? Mungu hakukusudia waishie jangwani. Aliwakusudia waingie Kanaani, mji ambao alikuwa ameuandalia, na ndani yake wataufurahia, ndani yake watapata raha, ndani yake watakaa katika raha yake. Lakini kwa sababu ya kutokuamini hawakuweza kuingia kwenye ule mji, kule ile mji ambao Mungu alikuwa amewaandalia. Na kwa nini? Kwa sababu ya kutokuamini. Wakateseka jangwani kwa muda wa miaka 40. Miaka 40. Akaa jangwani kwa muda wa miaka 40. Kwa sababu ya kutokuamini hawakuingia Kanaani. Na Wakristo wengi kwa sababu ya kutokuamini kwao wanajikuta wanapita kwenye wakati mgumu kwa muda mrefu. Kumbuka, narudia tena, changamoto zitakuwepo, zitakuwepo, lakini kila changamoto tunayopitia ni ya muda wa kitambo tu, sio ya kudumu. Kwa nini nasema kwamba sio kudumu? Kwa sababu Mungu amesema yeye mwenyewe kwamba sio ya kudumu. Amesema dhiki yetu ni nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu, iliyo ya muda wa kitambo tu, iliyo ya muda wa kitambo tu. Wana wa Israeli waliishia jangwani kwa sababu ya kutokuamini. Kumbuka, jangwani ni mahali pa mateso, ni mahali pa dhiki, ni mahali pa njaa, ni mahali pa magonjwa na mambo mengine mengi ambayo yanatukosesha amani. Ndiyo yanapatikana jangwani. Yanapatikana jangwani. Kwa hiyo tumeangalia hizo sababu tatu ambazo zinapelekea. Inawezekana kuna sababu zingine, lakini mimi nimelenga hizi tatu, kwamba watu wengi wanapitia wakati mgumu kwa muda mrefu kwa sababu ya kukosa maarifa, kwa sababu ya kutokujua. Lakini pia watu wengi wanapitia katika maarifa, mateso kwa muda mrefu kwa sababu ya uasi. Na sababu ya tatu, watu wengi wanapitia kwenye mateso ya muda mrefu kwa muda mrefu kwa sababu ya kutokuamini. Ya kutokuamini. Mungu wetu anataka tuamini kile ambacho anatuambia. Na ndio maana sehemu nyingine anasema mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki milele. Na mwisho niseme hivi, unachotakiwa kujua kwamba Mungu anakupenda kupita kawaida. Anakupenda kupita kawaida. Anakupenda kupita kawaida. Lakini ili uweze kufurahia upendo huu wa Mungu, upendo wa Mungu, uwe mtendaji wa kile ambacho anakuelekeza. Ametupa neno ili tuongoze. Neno la Mungu ndiyo hekima ya Mungu. Neno la Mungu liwe taa ya miguu yako na mwangaza wa njia zako. Ushindi wetu, amani yetu inategemea kile tunachokijua juu ya Mungu, lakini pia kile tunachokifanyia kazi. Tunakifanyia kazi. Tunahitaji kuwa watendaji wa neno na wala si wasikilizaji tu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Usisahau kuwashirikisha watu wengine, yani kushare, lakini pia usisahau kusubscribe ili uendelee kupata mafundisho yote ninayoweka kwenye channel yangu ya YouTube. Uwe na siku njema katika jina la Yesu, na kila mateso unayopitia Bwana ayakomeshe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.